Karibu katika historia ya mtakatifu wa leo. Leo ni Disemba 14. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yohani wa Msalaba, padre na mwalimu wa Kanisa. Mtakatifu Yohani wa Msalaba alizaliwa Fontveri nchini Hispania yapata mwaka 1542. Mama yake alimfunza tangu utoto wake kumpenda Bikira Maria, na alipopata umri wa miaka 20 akaingia shirika la Wakarmel. Tangu mwanzo alijitesa vikali. Chumba chake kilikuwa kama kaburi na alivaa kiunoni mnyororo uliotiwa misumari yenye kuchoma. Alijishughulisha sana pamoja na Mtakatifu Teresia wa Avila kujaribu kuwarudisha Wakarmel katika kanuni zao za zamani, kazi ambayo ilimtoa jasho na kumtia katika majaribu mengi. Kwa sababu hiyo alichukiwa sana. Hata wote wawili walitiwa msukosuko na baadaye alitiwa gerezani kama mtoro na mkana dini. Lakini Mwenyezi Mungu hakumwacha mtumwa wake. Alimtoa nje ya gereza kwa miujiza. Baada ya kutoka tu gerezani, akaanza mara nyingine kazi yake ya kuwarudisha Wakarmel katika sheria zao za hapo mwanzo kabisa, na akafaulu. Siku moja alipokuwa akisali mbele ya msalaba, alisikia sauti ikisema, "Unataka tuzo gani kwa kazi ulizozifanya na kwa mateso uliyoyavumilia?" Yeye mwenyewe akajibu, "Tuzo ninaloomba ndilo kuteswa na kudharauliwa kwa ajili yako." Na kweli Mungu Mwenyezi alimwacha atendewe alivyoomba, kwani baadaye aliondolewa katika usimamizi wa shirika lake la watawa. Aliandika vitabu vyenye mafundisho ya kiroho. Baadaye alipata vidonda vitano miguuni, ilibidi waukate ule mguu wake. Matabibu walipokuwa wakisitasita, Yohani aliwaambia, "Msiogope, ukateni tu, niko tayari kufuata utashi wa Bwana wetu Yesu Kristo." Baada ya kupokea sakramenti za wagonjwa, alikufa mwenye kicheko cha furaha usoni pake huko katika eneo la Ubeda mkoani Andalusia nchini Hispania mwaka 1591. Alitajwa mtakatifu mwaka 1726 na mwalimu wa kanisa mwaka 1926. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Disemba 14, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yohani wa Msalaba, padre na mwalimu wa kanisa. Mtakatifu Yohani wa Msalaba, padre na mwalimu wa kanisa, utuombee.